Nilikwambia utazoea. Okay, if you're watching this video for the first time, kindly please, I'm just requesting you, my good friends, subscribe, subscribe. Kwa subscribers wote wa hii channel yangu, nashukuru nyinyi sana kwa kunifikisha mahali niko sai. Mimi nilisema huyu KDF hawatakubaliana na Njagi kabisa. Watch. Unajua unaweza shangaa huyu jamaa anafanya investigation naje. Kila mtu ako na ujuzi yake ya kufanya kazi. So usibabaike. Wacha kisiwe tujue mtoto ako wapi. Wacha ashikwe matiti tujue mtoto ako wapi. Wacha hata ingizwe ndio tujue mtoto ako wapi, ako wapi. Usibabaike, wacha Njagi afanye kazi yake, my good friend KDF. Wacha Njagi afanye kazi yake. Huyo sio bibi tena. Wacha tu, wacha na yeye. Sio wife yako tena. Kama bado umeweka huyu mwanamke kwa roho yako, utaumia. Maanake huyu mwanamke anadanganywa na mahamri na amefall tayari. Anadanganywa na peremende, amefall. Sasa kama unaweka huyu mwanamke kwa roho yako, wewe utaumia. Wengine wananiulizanga kwani huyu jamaa anaongeanga nini? Enda kwa Senior Dave channel, watch who is Senior Dave. Senior Dave is a YouTuber ambaye anafanya loyalty test na anasaidia watu wengi. Anafanya jambo ya maana kabisa, ni mtu ambaye anasaidia watu wengi sana. Ukiuniuliza na huyu Dangulo ni nani, enda pale kwa Dangulo's channel, Dangulo Update, Dangulo Extra. Endeni pale ndio ujue Dangulo ni nani. Ukiniuliza na huyu Chisaka unaongolelea ni nani, enda pale kwa Chisaka Show utajua Chisaka ni nani. Ukiniuliza Raf ni nani, enda kwa Raf Show utaniambia, ufuatilie ndio ujue Raf ni nani. Director J, ukiniuliza Director J U2K TV unaongelelea ni nani, enda pale kwa YouTube channel yake utajua anafanya kazi gani. Mimi hapa nafanya analysis. Kama unataka kuuliza Riaga, who is Riaga? Enda kwa Riaga Show utajua who is Riaga na utajua zaidi sana about Riaga na wanafanya nini hapo kwa YouTube. Mimi hapa I'm the analyzer na anafanya analysis yao. So usiniulize swali mingi na sijui naongeleleanga nini. Otherwise nikiproceed. KDF, KDF, KDF. Nilikwambia usiweke mapenzi kwa roho. Usiweke mapenzi wapi? Kwa roho. Utaumia na utaumia na utaumia. Na nilikwambia wewe ukaa kando. Kaa kando. Ka what? Kando. Kaa kando. Kaa kando, my friend. Wacha DCI Njagi na Senior Dave afuatilie mambo ya mtoto yako. Na kitu ambayo inanishangaza sana ni kama nyinyi mumejua vizuri, mumejua what? Vizuri. Mmejua vizuri ya kwamba mtoto ako na pasta. Huyu bibi mnamfuatilia kwa nini? Bibi yeye alipeana mtoto. Wakati alipeana mtoto, mungefaa mtafute yule mwanaume. Mtaka kutafuta yule mwanaume ndio mcharaze huyo mwanamume. Kwa sababu yeye ndiye alichukua mtoto akaenda moja kwa moja hadi kwa kanisa huyo pastor. Sasa kama huyu mama hakuenda huko, mbona mnamfuata? Yes, ni yeye ndiye alipeana mtoto, correct. Lakini mbona mnamfuata fuata? Alisema vizuri, yeye mtoto alipeana huyu mwanaume, mwanaume akapeleka kwa pastor. Mngeshika huyu jamaa, yule jamaa moja kwa moja hadi kwa kanisa wa huyo pastor na mtrack pastor in a serious note. Basi mistake ambayo ilishafanyika ambayo hatujui sasa pastor yuko wapi ama amebadilisha line, mulimpigia simu, which is very wrong. That's not the how to. Najua hiyo ilikuwa idea ya KDF kwa sababu asikii. Najua ende alilazimisha Dave, pigia pigia pigia, bure kabisa, bure kabisa. Investigation haifanywi hivyo. Ukipata criminal ambayo ni mnamshuku, there's no need of calling him on a phone. Unamwambia sijui kuja hapa, uko wapi, wewe ndio pastor, kuna mtoto yangu. Hiyo umeharibu kila kitu, umeharibu. Mtoto anaweza tolewa sacrifice kama hujui. So mimi I just hope for the best ya kwamba Njagi ata succeed kwa hii case. Wacha huyu mwanamke, huyu mwanamke bado ukiweka kwa roho atakuumiza. Hata ukirudi kazi ati utahesabu uko na bibi, hauna bibi my friend. Umetoka kazini ukuja uenjoy na bibi yako na umepata mambo zingine ambayo hazieleweki. So mimi nakwambia kuwa mpole, wacha Njagi afanye kazi yake, don't faint. Let Njagi kiss her. Deep kissing. Deep, deep kissing. Njagi kiss her, deep kissing. I told this KDF tarudi nyumbani akae, atulie, angoje apate mtoto yake. Akusikia. Tamu sana. Tamu sana. Bye bye and let's meet to the next episode. Nikishaona hiyo video ndo nitafanya analysis. Sasa nimeona tu headline na nilisema sitafanya analysis hadi nione video venye inaendelea, lakini imenibidi tu nitoe hiyo video, nitoe hii video. Otherwise, let's meet to the next episode for more explanation about these matters. Kwa subscriber wote, continue subscribing my YouTube channel. Bye bye and thank you for watching Uncle Simeon.